Ya, haleluya watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana amenipa neema nije niseme nanyi tena, ikiwa ni siku ya 100 ya mchungaji Mbarikiwa kuwa gerezani kwa kosa la kuendesha taasisi ambayo wao waliita ni haramu, kwamba kanisa limegeuka kuwa taasisi haramu, mahali ambapo watu wanaachishwa bangi au sigara au kunywa pombe, kuzini na uovu mwingine mwingi, lakini imekuwa taasisi haramu. Lakini zaidi sana ni kanisa ambalo lilitafuta usajili. Sidhani kama kitu haramu huwa kinaweza kikatafuta usajili wa kutambulika. Nimeona niongee jambo kuhusiana na mtu yeyote ambaye unaweza ukawa ulihusika kwenye kumfunga Mbarikiwa. Naongea haya nikiwa naongea wazi kwamba mimi kama mimi sifahamu ni nani aliyehusika, ila ni jambo ambalo halijawahi kutokea ndani ya Tanzania. Tanzania, nchi hii tunayoishi, haijawahi kutokea kitu kama hicho, na ndio maana tunakuwa tunajiuliza sana kwamba kuna nini, kuna nani nyuma yake, kuna nani ana nguvu gani? Mbona ni kama, mbona ni kama. Kwa hiyo usio ukaja kunibana, kwani we nani unamjua anahusika? Mimi simjui anayehusika, ila natoa tahadhari kwa kuwa neno la Mungu li hai. Mimi natoa tahadhari kwa yote anayehusika, iwe ni rais, iwe ni spika wa bunge, iwe ni yule Said Hussein Masoro aliyesema wewe ndio umemshikilia, yeyote yule. Mimi nawaambia jambo kwamba katika mambo yote haya, naamini ni kweli tunaumia, tunateseka na mnajeuri mpaka mmefunga kanisa, mmefunga ibada, mnajeuri, mnajeuri kwa vyote vile, mnajitapa. Ila mimi naongea tu jambo moja kwamba katika siku hizi 100 ambazo mzee wangu hayupo, mimi niko huku, nitumie lugha, niko huku mtaani. Katika kuwepo kwangu huku mtaani, mimi kama mimi, ladha ya Mungu haijapungua, uzuri wa Mungu haujapungua, bubujiko la Mungu halijapungua. Nimeendelea kuishi kwenye mfumo ambao mzee wangu alikuwa akinifundisha. Mara kadhaa hata yeye mwenyewe tulivyokuwa tunaenda kumuona gerezani alikuwa anasema, Mungu au mimi mtanikuta kwenye mfumo. Sasa nafahamu ni kitu ambacho kinawakera kwa kuwa nyie mlitamani sana muue kabisa mbegu ya Mbarikiwa, yani kasiweko ka kiumbe kanakoitwa Mbarikiwa au harufu au hata namna yote ya Mbarikiwa kujulikana kwenye ulimwengu. Mnaweza mkawa mlikusudia hivyo, na huenda kipande cha malengo yenu kipande kinaweza kikafanikiwa, lakini lengo lenu halitafanikiwa kwa 100%. Katika Kutoka 3 mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ninachoambia ni kwamba tumelia, tumeomba maombi. Ni kweli kwa namna kadha wa kadha maombi yetu yanaweza kawa yalikuwa na udhaifu, lakini bado naamini Mungu ni mwaminifu sana. Huu mwaka 2024 ni mwaka ambao tunasema ni mwaka wa kutafuta, mwaka wa Bwana uliokubaliwa au uliokubalika. Tunaendelea kuomba na tutaendelea kuomba hata tukiwa vichakani, tukiwa majumbani, tukiwa popote, Tutakapopatikana tutaenda kumwambia Mungu, utazame hali yetu au mateso yetu, kwa sababu ya hawa wasimamizi wetu, kama ambavyo kwa sababu ya wasimamizi wa wana wa Israeli walivyokuwa Gosheni, walivyokuwa Misri, uliona mateso yao, hali kadhalika utazame. Najua ni kweli mafarao hawa wana mioyo migumu, mafarao wapo wenyewe wapo, kwa sababu kimsingi hata Watanzania wengi wanalia, lakini anayesababisha walie hajulikani. Kwa lugha moja tunaweza kumtaja ni Farao, ila yuko wapi au ni nani hajulikani. Yeye ni Farao tu, ni Farao au ni roho ya Farao iko ndani ya mtu. Sasa vyovyote vile, tunachokisema ni kwamba Mungu naendelea naye, iwe ni kwa kuishi kwetu au kwa mauti yetu, Mungu naendelea naye, ila ole ole kwa yote tunayosika, ole sana, ole sana, ole sana. Amini au usiamini, Tanzania ni nchi ya Mungu. Tapiga rafu, lakini Tanzania ni nchi ya Mungu. Wako waombaji ndani ya nchi, wako watu wanataja Mungu ndani ya nchi. Amini au usiamini, adhabu, mapigo, ghadhabu ya Mungu itakujia tu, ni swala la muda, ni swala la muda. Mnacheza na vyeo, ni swala la muda. Mnacheza na nafasi, ni swala la muda. Mnacheza na pesa, ni swala la muda. Mimi nawaambia kwa neno la Bwana, ghadhabu ya Mungu itakuja tu, itakuja tu, itakuja tu juu ya ninyi na uzao wenu, asema Bwana wa majeshi. Hasa sante Mungu, sijataja jina la mtu, ila nimesema ghadhabu ya Mungu i juu ya yeyote atendaye maovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, asiye na cheo na mwenye cheo pia, asiyesoma na aliyesoma pia, asiye na nafasi na aliye na nafasi pia, asiye na ajira serikalini na aliye na ajira pia. Hapa hakuna cha Myunani, hakuna cha Myahudi, ili mradi huyu mtu ni mtenda maovu, haijalishi anatenda maovu kwa levo yoyote ya maisha aliyonayo, ili mradi ni mtenda maovu. Bwana asema hivi, ghadhabu yake i juu yenu na inawajia, inawajia. Ndugu, msisahau neno hili, kwa maana kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Unaweza kusema kama ni miaka 1000 basi sisi tutakuwa tumeshaupiga mwingi, tumekufa. Vyovyote vile, ila ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya kila atendaye mabaya. Ni mambo ambayo yananiumiza sana, nikiwa nafahamu pia na mimi niko kwenye njia ya kwenda gerezani kutokana na yale ambayo wakati mwingine huwa anajaribu kuyaongea, kuyafanua. Lakini vyovyote vile, yale ambayo Bwana ataruhusu yatokee kwenye maisha yetu, takuwa radhi na tutasema Mungu, kwa kuwa umeruhusu, tunapokea kwa jina lako. Amen.